Kwa hiyo cha ovyo kabisa. Somee Isaya 58 hapa. Isaya 54 mstari wa 5. Je, kufunga namna hiyo si ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Unaona ile unasema ile kichwa kinaniuma, miguu inaniuma. Mungu asingependa utaabika, angependa utafute. Yesu asifiwe. Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Kuna vitu watu walianza kuifanya, sio Mungu aliagiza. Unajua Mungu mipaka yake ya uweje aliagiza kwenye sheria za Musa. Kama sijapitia naendelea kusoma sana sheria zile kwa ndani. Kama sijafika, lakini nahisi hakuna mahali aliagiza watu wafunge siku mbili kwenye zile sheria. Hakuna mahali aliagiza watu wafunge wavae nguo za magunia. Hamna. Na zile sheria ndio zile tafsiri taifa la Israeli litakuwa la taifa lake ikiwa litatembea kwenye zile tu. Umeelewa? Litakuwa taifa lake, hata tia ugonjwa juu yao wakitembea kwenye zile sheria. Na zile sheria unaona ametafsiri utu tu wa mwanadamu. Ng'ombe wa adui yako akiumia na wewe unamuona amepata tatizo, usimwache kwa sababu ni adui yako. Mchukue, msaidie yule ng'ombe au punda. Ameongea namna gani ya watu wachukuliane waende. Hakuingiza mfunge. Hakuingiza mfunge. Kufunga kulianza baada ya kujikuta mjitu alielewi. Kwa mmoja akaona, Mungu, naomba mimi niumie. Niumie huu mwili na chakula nikiweke pembeni. Ona kwamba tumekosa. Ona kwamba tumedhamiria kuto kufanya uovu tena. Na uovu gani? Kuto kufanya jambo zuri waliotakiwa kufanya lenye tija kwenye maisha yao na maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikusomee saumu. Saumu. Unaona? Saumu kabisa kabisa ni kujinyima kutotenda mambo machafu. Sasa tunakuja kufika mara kujinyima na kutokula chakula, kwa sababu naona ni kama chakula ndio kinachokusukuma zaidi uwaze vibaya. Sio tu baada ya kushiba. Yesu asifiwe. Sio tu baada ya kushiba. Vurugu zote hizi, sarakasi zote hizi, maandalizi ya chakula yanachukua muda mwingi na yanakusababisha ama kukulazimisha ufanye rafu za kila namna ili mambo yanyooke. Amen. Bwana asifiwe. Na kusomea kufunga kwa namna ya ajabu sana. Namna ya ajabu sana. Tutaendelea sisi kutokula chakula. Tutaendelea kwa sababu ni njia ya kuitisha mili. Sababu inakuwa na haraka sana ikila. Inaongea kwa haraka sasa hivi unakuta umekuwa mpole. Kwa kadri mifungo utakavyoendelea, upole utazidi. Kuwaza vizuri utazidi. Lakini njia ya pili ambayo hiyo ndio iliyotusaidia sana ili kanisa kuliko kanisa lingine lolote linalofunga vyovyote. Iliyotusaidia sana ili kanisa ni kupangana sana kuwa mwema. Kupangana sana kuwa mwema na kuwa kivuli cha watu. Amen. Yaani yale maisha yaliyofanya huyu anambeba huyu, huyu anambeba huyu, huyu anamsaidia huyu, huyu anamwezesha huyu, huyu.
Tumejikuta raha imekuwa kubwa. Kwa mfano unajikuta tu, hey, Mama Gile, Mama Gile amekuwa hivi, Mama Gile, yaani yeye hata anavyotembea anaona mwe, kwa Yesu nimefika. Asofu mote, Betha, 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 sifa, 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 Aruna, Aruni, Robert, Robert, basi unaona na yeye, akita pasta, pasta, baba na mama, baba na mama. Kwani baba na mama, baba na mama ya kuandika jina hapo nje, mchungaji mkubwa maarufu, profesa, mchungaji, doctor, senior pastor. Kwani ni jina limeandikwa hapo, senior pastor, prophet and prophetess. Ni wema tu. Huyu anaona mchungaji, ulinifunika hapa, ulinisaidia hapa, ulinitoa hapa, uliniongoza hapa, ulinishika mkono hapa, hapa, hapa. Wanajikuta hatuna mifungo mirefu. Hata wanaofunga dini yoyote wanakiri kikosi kazi wako rohoni kuliko wao. Yaani katafute dini, hakuna, hususan wanaofunga sana ndio wanaotutamani sana. Na kitu wanachofikiria, tukienda kikosi kazi tutakuta mifungo ya siku 7, siku 18, siku 50 bila kula, bila kunywa. Wanakuta mijamaa yenyewe ni pia hata mfungo wa masaa 12, kunywa jinsi unavyoweza, kunywa chai. Mtu anafika na kaa anasema nimepotea, sio kikosi kazi nilichokuwa nakiona. Ni kile haujajua somo aliyoitaka Mungu. Ila hii nyingine inatusaidia tuingie kwenye somo ya Mungu kirahisi. Hiyo somo kabisa kabisa kabisa, somo kabisa, sio hii anayoichukia Amoni. Somo ya kutokula hii Amoni hii mzigo kweli. Na pesa itakuwa umepiga. Hujapiga amwe. Umeamua kuokoka. Bwana asifiwe sana. Na kusomea na kusoma hii ndio somo ambayo tunaishi sisi. Hakuna dini, si kwa sababu sasa hivi zimepungua, ila hakuna dini inayoomba kuliko sisi, ambayo watu wake hawatutamani, hawatuoni wa rohoni. Nini? Sisi tumepita kwenye saumu anayoitaka Mungu. Tunahamasishana saumu anayoitaka Mungu. Ndugu, mimi nawaambia neno gumu, ingawa mimi mwenyewe ndio ninayesonga ugali kuupeleka juu na kuupeleka chini. Mungu ninayemjua mimi, ninayemsoma kwenye Biblia hii, hataki ipite hata siku moja usile chakula. Mungu ninayemjua mimi hataki mfungo wa wewe kutokula chakula. Anataka mfungo wa wewe kujizuia vitu ambavyo utaviona vya maana, uvione kuwa sio vina madhara. Jizuie vile vitu hata kwa kujifosi.
Naam.
Uwe na uwezo tu wa kuyajua madhara ya jambo unalolifanya au faida ya jambo unalolifanya. Kama unaniamini, huniamini. Basi aliyekuja kutengeneza hii njia ni Yesu. Hakufunga hata siku hii. Utaniambia siku 40 zile hakufunga. Alienda, Biblia iko wazi pale. Alienda nyikani ili ajaribiwe na shetani, ama ili apimane na shetani.
Nina uwezo kiasi gani cha kuamini niko salama, Mungu akiwa pamoja nami hata kama sijala? Ndio maana unasikia siku 40 hizi hakusikia njaa. Sasa lini uliwahi kufunga kusikia njaa? Lini uliwahi kufunga kusikia njaa? Amen. Ila nakwambia hivi, sio ile staili unayopitia ukiumwa. Nakwambia hivi, twende na hizi ibada, twende na hizi taratibu hizi. Kuna siku utatamani kula chakula cha aina yoyote, leo kitakataa, kesho kitakataa, kesho kutwa kitakataa. Unakuta kabisa husikii kula chakula chochote, alafu hupauki, huharibiki, hukondi, huishiwi nguvu, huumwi kichwa. Ile ndio namna ya Musa, ya Eliya, ya Yesu. Hawakufunga. Umakini wa kutekeleza yote waliokuwa wanatakiwa watekeleze ukapelekea Mungu ahamishie uungu wake kwenye miili yao. Amen. Ahamishie uungu kwenye miili yao kiasi kwamba sasa njaa ikakosa maana. Hata kama alifunga siku 40, haya basi tupigie hizo 40, uishi miaka 3 bila kufanya chochote, bila kufunga tena. Kwa sababu Yesu baada ya zile siku 40 kama alifunga kwa uelewa wako, ila Biblia yenyewe utaongezea wewe. Haikusema alienda mlimani kufunga, alienda nyikani kufungwa, alienda nyikani kupimana na shetani.
Naam.
Mimi niko salama sana hata bila kula, najiona ni Mungu, sijapungukiwa kitu. Sio tu nisipokuwa na magari, sio tu nisipojenga nyumba, sio tu nisipokuwa na nguo nzuri, hata nisipokula niko salama. Alienda kumtunishia msuri adui. Ndio maana nakuhakikishia, kuna wakati itapita siku umeelewa, umetembea katika njia za Mungu vya kutosha. Kuna siku tu tutaanza kuona tu naongea leo siri, sio kwa sababu nimefunga, siri kwa sababu ya wingi wa raha na ushindi na uwezo wa Mungu ulio juu yangu. Siri leo kuna kucha asubuhi, siri mchana, siri jioni, huli. Hiyo itawatokea sio muda mrefu, ila kwa sababu uko mbali kidogo tutakuwa na mashaka, huenda bangi zimezidi, ndio takwambia kunywa maji, kwa sababu hayakupunguzii muda wa kazi na ufanikishaji wa mambo, ila vitakutokea, vimeshawatokea. Kuna wakati mnakaa kwenye ibada, unajua baada ya leo nikitoka nitaenda kula, lakini unafika unakuta chakula hicho hapo, usikikula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta njaa kesho yake jioni pengine. Acha wenyewe ambao unakuja kanisani na wingi wa mapepo na unayafuga kwa kila gharama kwenye ibada. Tunacheza wewe hiyo vya kimwili. Tunaomba kwa nguvu, haina sababu, unaomba kwa kutulia. Tunasikiliza, unasinzia, unapeleka mawazo mbali. Wewe ndo lazima kila tunavyotoka upige ploti tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma saumu.
Naam baba, naam, naam, naam.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua? Je, ni siku ya kujitabisha nafsi yako au yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutana na nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Sikia, je, saumu niliyoichagua sio namna hii?
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Amen.
Amen.
Sio ulichotakiwa kula chakula cha katika wingi wa vyakula ulivyo navyo. Unafunga kila wakati ufanye kazi, utakuwa na chakula cha kugawa? Ezekia, sisi hapa tuna kitabu cha kutubu, utakuwa unakisoma. Tunasema mtu mwenye sifa za kutubu ni mtu ambaye hupenda kuwekea mifano ya makosa yake au makosa yake kuwekewa mifano. Kwa tusikukwaze, sababu mfano tunawekeaga ulio jirani. Hatuendi kutafuta tufunuliwe na Roho wakati mfano uko jirani. Tutasoma kile kitabu Sifa za mtu anayetubu. Ni mtu anayependa kukumbushia makosa aliyoyafanya ama kutengeneza mazingira ya kila mtu awekee mifano ya makosa yake. Sasa kwa maana Ezekiel ulikuwa unatoka mlimani unakwenda 7, 6, 7, ulikuwa na chakula cha kutugawia? Hakuwa na chakula cha kutugawia kwa namna yoyote. Hawa akina Eliudi hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa chakula ni swaumu na kusomea swaumu. Hapa tusome mpaka mwisho, au utaona ni siku ya kutokula. Kwa hiyo sisi tunazuia ukukula ili tujaribu kufahamu Mungu. Tunaomba na miili tuitese, tujue uhalisia wa tulitakiwa tuishije.
Naam, naam, naam.
Kwa sababu Paulo mwenzetu alisema nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Kwa acha tuamue, lakini tunasoma hapa, hautaona swaumu niliyochagua ni watu kutokula. Hautaona. Na anarudia tena hii lugha. Hili ni miongoni mwa kanisa ambalo tunafunga mfungo mwepesi. Mwepesi. Ila hili ndio kanisa tulio na heshima pande zote kwa mtu wa dini yoyote.
Hawa jamaa walikuwa serious eh? Walitulia
Kwa maana kila mara ukisikia kwa MBARIKIWA, kwa mchungaji Barikiwa, kikosi chake sema kule kule sawa. Awe msabato anasema sawa. Awe wa UWATA anasema sawa. Awe Muislamu anasema sawa. Awe askari au anasema sawa, anasema tu shida ni mfumo wao walivyo hivyo na mambo yao.
Kuangalia. Hata kile kitu hakuna.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Picha aliona wapi sasa? Aweza wakati wa kurekodi labda zingine.
Lakini kwa nini tuna saumu?
Sasa tupunguze kuna.
Tunahamasishana saumu aliyoitaka Mungu.
Amen, amen.
Somee hapa, some tena. Je, sio kugawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Tumewazana
Hiyo ndio saumu umefunga hiyo. Hiyo ndio saumu anayotaka Mungu hiyo. Huko ndio kufunga anakotaka Mungu, kuwaleta maskini nyumbani kwako wale chakula. Wewe bila sababu ni mafungo ya siku 7 ile. Utakuwa na hela wewe na chakula na kitu cha kuhifadhi maskini. Ndio maana mimi wanasemaga amani na raha katika Kristo Yesu ni kutazama watu 5, 10 wanaokutegemea. Umeona somo ninakoifundishia mimi? Amani na raha kwa Yesu nina amani. Kwa Yesu nina raha. Raha ni watu 5, 10, 20 wanaokutegemea. Unaona huyu anaishi kwa sababu ya jitihada zangu, bidii yangu, kujitesa kwangu, kupoteza kwangu, Kupata hasara kwangu, huyu anaishi vizuri, huyu anaishi vizuri, huyu anakula vizuri, huyu anavaa vizuri, huyu amependeza, mimi ndio niliye sababu. Huyu wakati mwingine unapita unakuta anasema fulani Betha Mode Hiyo ndio amani mpendwa,
Naam.
ndio alio nayo Mungu hiyo amani. Nyingine ni ya bangi na mapepo, wanaowavuta bangi na wachungaji na wahubiri wa ribo shakomeri ria go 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 ria papa.
Bubu. Bonge anajua kunena.
Kwa Yesu nina amani, kwa Yesu tuna uzima. Kabari shati limechanika kwenye kora humu. Kwa Yesu tuna amani, kwa Yesu tuna uzima.
Unafuata.
Kwa Yesu kuna raha tele. Ni vitu vya kuiga na nyimbo za kuiga.
Isaac yupo.
Raha ni watu kusema habari zako.
Kobudi. Kufurahisha baba oneo bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala hata nyie mnaosoma vyuo, kama unajisomesha kuendelea na chuo, pumbavu.
Njoo.
Vile kama unasomesha na wazazi wako na mtakuja kuachana nao, usiukaachana nao vibaya. Vinginevyo hao chuoni huko umeanzisha na mradi. Kuna namna unapata yako ulaji ama unawapata wanachuo kuwaleta kwa Yesu, ambako ni kwenye kuishi kwa utaratibu mzuri. Lichuo tu peke yake bilichuo. Hebu mwambie jirani yako, piga saumu hii.
Piga somo hili.
Piga somo aliyochagua Bwana.
Piga somo aliyochagua Bwana.
Hebu mwambie piga somo aliyochagua Bwana,
Piga somo aliyochagua Bwana.
ili uepuke hizi zinazokufanya uwe mpole.
Ili uepuke na kufanya mpole.
Sababu umetulia hapo, utasubiri saa 10.
Kwangu hata kuomba atashindwa. Hata kuomba ataanguka.
Tauza duka letu mpaka saa 11.
Vimiminika vimegonga mpaka vimefika mwisho baba. Sasa huko hakuna kinachoendelea. Unaisubiri saa 10 kwa nguvu. Hebu piga hizi somo hizi.
Naam, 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 naam.
Jana tumenunuliwa vimiminika
Piga hizi somo.
Naam.
mpaka nilienda kulala.
Epuka hizo zinazokufanya usile. Baada hapo utakuwa unaendelea tuna somo ile. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataniomba, wataacha njia zao mbaya na kuomba.
Dukani shida.
Naam.
Unaona, ni kwa vyovyote hapa ingizi watafunga. Hapa ingizi watafunga. Panaingizwa wataomba na kujinyenyekesha. Kunyenyekea sio hii. Unyenyekevu sio kusogea kwa kuinama. Unyenyekevu ni kufanya ulivyotakiwa kufanya.
Hey!
Wewe kaishi nyumba yoyote. Wamekwambia nenda sokoni kanunue mboga. Hujaenda, tembea hivi.
Ina makutano.
Tembea hivi. Sema mimi mnyenyekevu, unazabwa kofi. Unaelewa? Kwa kwenye unyenyekevu ni nini? Ni kwenda kufanya ulichotakiwa kwenda kufanya.
Amen, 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 amen.
Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo watajinyenyekesha na kuomba.
Naam, naam, naam.
Na kuomba.
Naam.
Hiyo la kuomba walao ndio yenyewe ikiendelea, sababu hujafunga una nguvu yako. Eh Bwana, eh Bwana. Ila nalo nakwambia nalo ni mbele kabisa ukienda.
Kuna njia.
Uombi unaanza kutoa hoja, kujadiliana na Mungu.
Naam.
Unatoa hoja.
Baba, nimefanya.
Mwisho wa siku Mungu anasema hakuna haja hata tuongee na wewe. Wewe ni Mungu kamili. Ongeaga kile unalo.